Hamna mtu ambaye ana hasira na hili jambo. Angalia huku mnasababisha. Baadaye hapa inakuja inakuwa ni jambo ambalo haina maana.
Afisa tarafa wa kata ya Elerai mkoani Arusha Saidi Kayangu amepigwa na kitu chenye ncha kali kikidaiwa ya kwamba ni jiwe na mwananchi ambaye hajafahamika, wakati akizungumza na wananchi wa kata ya Sokoni jijini Arusha kuwataka kwenda kumsikiliza mkuu wa wilaya ya Arusha Joseph Mkude ambaye alifika eneo hilo baada ya wananchi kufunga barabara wakitaka kuwekwa kwa matuta kwenye barabara hiyo baada ya mwanamke anayejulikana kwa jina la Hawa Abeid kugongwa na pikipiki na kufariki dunia.
Vurugu ambayo serikali haitavumilia.
Yeye ndo mama zetu, yule mama kule kapumzika, tukifanya fujo tutapumzishaje?
Kwa tangazo hili mnaelekezwa.
Tuwasikilize. Sikilizaneni.
Mtendaji, umepanga wapi mkutano?
Sasa mkifanya fujo tunawasaidia nini?
Wapi? Wapi?
Mpaka watu wanalengana.
Haya, hebu waongoze wananchi waende kwenye mkutano tuwasikilize. Mheshimiwa DC ameshafika.
Hamna mtu ambaye ana hasira na hili jambo. Angalia huku mnasababisha. Baadaye hapa inakuja inakuwa ni jambo ambalo haina maana.
Hamna Msaga.
Hivi mama, lakini umenielewa mamangu?
Naomba mnifuate twende ambako
Umenielewa mamangu? Hizi kelele ndo zinazosababisha mpaka mambo yanakuwa hivi.
Tuwaulize nyie amepigwa na nani? Tuwaulizeni nyie.
kwa unyenyekevu mkubwa tunawaomba mwende kule ambako viongozi wenu wamepanga ili Mheshimiwa mkuu wa wilaya awasikilize. Na kama hamtakuwa tayari kuwasikiliza, sasa maana yake mtuambie sisi tuendelee na shughuli zetu. Lakini Mheshimiwa mkuu wa wilaya amesikia hisia zenu na amekuja kuwasikiliza. Sasa tunawaomba muende kule ambako mmepanga kusikilizwa. Sawa eh? Mtendaji yuko wapi?
Tumeona umepata maadhila pia umeumizwa.
Naam.
Ni Hilo la kupigwa jiwe unazungumziaje?
Sina maoni, sina maoni. Sina maoni.
Umemsamehe aliyekupiga jiwe?
Sina maoni. Sina maoni.
Umepigwa hapa.
Jiwe, sina maoni, jiwe lilipigwa hadharani, wewe mwandishi wa habari uliona. Basi nikuombe sana uwaelimishe wananchi kwamba sisi ni viongozi wao, tunakuja kuwasikiliza. Wakienda na mwenendo huu, maana yake tunafahamu kwamba watakuwa na ajenda zingine, hawatahitaji kusikilizwa na wananchi. Kwa hiyo sina maoni zaidi.